Nyerere alikuwa na uwezo wa kuendesha kikao, anasikiliza tu mpaka wote mmalize kuongea, alafu yeye ataongea mwishoni. Faida yake ni kubwa sana, kubwa mno. Inajenga kiongozi kutulia kufanya maamuzi. Nakumbuka hata Mkapa ameendesha kikao kimoja hivi kwa siku 7, siku 5 nafikiri, siku 5 au wiki, kikao kizito kidogo,
Kusikiliza,
kusikiliza. Kwa hiyo ukisoma tu sifa ya kiongozi unaona kusikiliza, na ukisoma kwenye neno hekima, hekima inasema ni kusikiliza na kutenda. Ukishakuwa kiongozi, kila jambo litakujia wewe. Wapo wazuri, wapo wenye nia ovu, wapo wenye nia nzuri lakini wakakupotosha. Kwa unapata muda usome kweli tatizo, pate muda wa kufikiria kweli kwamba jambo hili kabla sijafanya maamuzi nijiridhishe vya kutosha. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa muda mfupi kama kiongozi wa ngazi ya juu kabisa kwenye chama, hicho ndicho nilichojifunza. Lakini nimejifunza kiongozi unapaswa uwe na taarifa. Lazima uwe na taarifa. Taarifa ina umuhimu sana kwa kiongozi. Wanasema information is power. Huwezi ukafanya maamuzi kama taarifa zako hazitoshelezi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mimi najifunza mara kwa mara kwamba kiongozi mzuri huwa lazima awe na taarifa za kutosha.
hasa taarifa sahihi.
Hasa taarifa, ndio taarifa za kutosha. Kwa taarifa za kutosha hautakaa upande mmoja. Hata yule ambaye watu wanahisi kwamba huwezi kupa taarifa, naye ni taarifa. Kwa hiyo utasikiliza, utachakata, ukishachakata utapata ukweli wa taarifa. Kwa hiyo taarifa kwa kiongozi ni nyenzo muhimu sana kufikia maamuzi yake. Hicho kipindi chote mimi nilikuwa mwenyekiti kwa siku hizi 73. Unafikiri kwa nini Mheshimiwa Rais aliamua kwamba niendeshe kipindi hiki cha miezi miwili na usee au miezi mitatu naelekea, kwamba vikao vyote vitaamuliwa chini ya uongozi wa MWASELELA? Ni imani kubwa sana kwa kijana kama mimi. Katika watu walioamini Mheshimiwa Rais, mimi nimo. Ameniamini sana. Kwa nilipaswa nijiulize kwanza, kwa nini ameniamini kiasi hicho?
Unazungumzia nini? Kwa sababu haya mambo yapo kikatiba, kwa sababu umeshika nafasi hii kwa muda mrefu sana zaidi.
Angeweza kusubiri kwamba nikimtoa huyu, nikimteua Kalunga, aliopo chini ni udhaifu, ngoja nisubiri uteuzi kwanza. Angeweza.
Ndio.
Kwa ningemponza mmoja wapo hapa. Udhaifu wangu usingempa mtu fursa pale juu. Kwa hiyo inawezekana pamoja na yote, labda uimara wangu unaweza kutoa fursa kwa mtu mwingine pale juu hata kupata nafasi.
Sawa sawa.
Ndio lugha ambayo nataka kuzungumza kwamba katiba kweli inataka akitoka mwenyekiti, katiba kwa mujibu wa ibara hapa ya ibara 90 sio ya ngapi, inasema atakayeongoza vikao hivyo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Lakini mjumbe wa aina gani? Kwani mjumbe wa aina gani kwa muda wote?
Mwenye tabia gani?
Mwenye tabia gani? Sasa tunasema kweli unaweza kaacha nyumba kweli nyumbani ukasema naacha nyumba ya afu unajua sasa huyu aliyomwacha mwenyewe ni tatizo. Kwa hiyo mimi nasema imani ile tu ya kusema badala ya hapa nani atakuwepo? Atakuwepo mneki na katibu. Imani kubwa sana. Na anafahamu kwamba chama hiki kinaongozwa kwa Katiba, lakini lazima kuwe na utashi. Mtu anaweza akatumia vibaya hiyo hiyo katiba, akawa mwenyekiti akaanza kuvuruga serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, akawa mwenyekiti wa muda akatumia nafasi yake ya mwenyekiti wa muda kujinufaisha yeye binafsi. Lakini ukiuliza serikalini huko kwamba kama kuna tabia au mwenendo wote ambao umeonekana juu yangu, basi watakuwa hawajatenda haki.